Kwanza mimi ninachokiona ni matokeo ni muhimu leo kuipata Yanga, pointi 3 muhimu na magoli yasiyopungua ni 5 yenye uhakika yana 100%. Tabora United anapigwa magoli 5 mechi ya leo.
Kitu gani hasa ambacho mnajivunia na kuzungumza kwamba goli 5 hakuna hakuna?
Kikosi changu bora na kikosi kipo vizuri, japo kuna mchezaji wangu mmoja mahiri muhimu Baka amepata kadi nyekundu mchezo uliopita, lakini bado kikosi changu kipo vizuri na nina wachezaji wengi wazuri watafiti nafasi yake na matokeo nitapata kwenye dakika 45 za kwanza. Nitaongoza goli 3, atapigwa Tabora United leo hapa dakika 45 anaongozwa goli 3. Dakika 45 zilizobakia nitapiga goli 2 na nitacheza mpira mwingi sana kuhakikisha kama anachukua pointi 3 kibabe.
Mimi nataka kufahamu scenario nzima baada ya kupoteza dhidi ya Azam FC. Wana Yanga mlikuwa mna hali gani kwa upande wao?
Kiufupi kwanza tulisononeka sana kuonekana ule mchezo ulikuwa tough sana na tumetoka kucheza mchezo naye vivyo ulikuwa mgumu wa Singida Black Star kule Zanzibar, lakini tumekuja tumepambana na baada ya kupata kadi nyekundu na bado tukawa tunalitafuta goli la kusawazisha tupate na ushindi, ila kiukweli refa hakuwa upande wetu, ila tunamshukuru Mwenyezi Mungu kumaliza salama ule mchezo, lakini tumeumia kutokana na mchezo wa dakika 90 ulivyochezwa, kupoteza pointi 3 na kwa goli moja kufungwa, lakini bado hatujakata tamaa na tunaendelea kujipanga kuhakikisha ubingwa mwaka huu tunauchukua Yanga Sports Club.
Bwana, wapinzani wenu sasa wameenda juu kileleni. Na lipi la kuzungumza?
Wamekaa kwa muda tu, kwa sababu wao kama kikonyo sisi ndo shina. Wao kikonyo sisi ndo shina, na wao ndo ua sisi ndo shina. Tukiteteleka hivi jani muda wote linateteleka. Wao kama jani tu. Yaani linaweza likakaa leo, kesho kesho linakauka linadondoka, itazaliwa lingine, lakini bado shina nipo ngangali pale pale. Hao wametushikia nafasi yetu. Sisi Young Sports Club tutaendelea kukaa kileleni na tutaendelea kuchukua ubingwa, sio mwaka huu tu, miaka 4 ifuatayo mbele. Miaka 4 ifuatayo mbele tutaendelea kuchukua ubingwa.
Jeuri na Yanga mnaipata wapi?
Kwanza
Bali Simba na wenyewe wanasema msimu huu wamedhamiria ubaya ubwela.
Ubaya ubwela wao wa maneno, sio kwa vitendo. Sisi kwa jinsi tunavyoonekana na jinsi tunavyoonesha tunadhamiria kuhitaji kombe, na sio la ligi kuu tu ya NBC na makombe kadhalika yote tunahitaji kuyachukua tuyalete hapa Yanga da Afrika Tanzania. Kwa hiyo wao kama wanazungumza ubaya ubwela, mfano mfupi tumecheza nao, ubaya ubwela wao umeonekana walipoficha, na wenyewe tulikuwa tunawaambia kama nyinyi muogopi, kweli wanaogopa mpaka sasa, wanabaki kuwafungia fungia waamuzi. Lakini ukweli dhahiri, acha mpira uchezwe na tutamwangalia naye anapata matokeo ya kihalali. Nataka nikutane nao hata leo baada ya dakika 90 kishacheza na Tabora United, ashushe kikosi chake yeye ubaya ubwela, nicheze nao dakika 90 na matokeo nitapata.
Bwana, wanafurahi kweli baada nyinyi kupoteza mbele ya Azam FC.
Na hata mimi nilifurahi baada wao kupoteza kwangu mimi na kutoa sare na Coastal Union. Na mimi nilifurahi vile vile.
Kwa hiyo ubaya umegeuka kwenu, ambao tafsiri yake ni ubaya ubwela.
Ubaya ubwela hawajanifunga wao, kanifunga Azamu. Kama angenifunga wao kweli ningesema ubaya ubwela, lakini madhali kanifunga Azamu, bado tupo kwenye mchezo na mimi sijatoka kwenye njia, na hata viongozi wangu bado wapo kwenye msimamo mzuri, hawakuongea chochote kutokana na matokeo tuliyopata dhidi ya Azamu, na bado tumejipanga kuendeleza, tunahakikisha tunashinda mechi zinazofuata na kombe tutalichukua kwa jinsi tunavyoonekana ubora wetu na wachezaji wetu na viongozi wetu wapo kwenye msimamo sahihi, bado kombe sisi tutalichukua. Au ubaya ubwela kauli tu.
Bwana, tuzungumzie hili kuhusiana na sindano ambazo video zilikuwa zikitrend kuhusiana na Young Africans kumwaga madawa, lakini pia vile vile na zile sindano za kuongeza nguvu. Wana Young Africans mnasemaje? Maana zilikutwa katika chumba chenu cha kubadilishia nguo.
Hizo ni skendo tofauti kutaka aharibiwe Yanga ili mradi aonekane kama anatumia madawa. Hivi kama ningetumia madawa ya kuongeza nguvu kweli na ningetumia madawa ya kualewesha timu pinzani, si ningepata matokeo dhidi ya Azamu? Lakini sijapata matokeo, nimefungwa, alafu wao wamejua kuonekana labda mimi kama nimemwaga madawa, mabomba ya sindano. Hizo ni skendo kutaka kuharibiwa kwenye uwanja na kuonekana Yanga kama inapata matokeo kwa hivi na hivi na hivi na hivi. Hilo baadhi ya watu tu tunajua wenyewe timu pinzani kutaka kuleta maneno kutuharibia sisi, lakini sisi hatuna tabia hiyo, iwe klabu bingwa, iwe shirikisho, iwe ligi kuu, hatuwezi kutumia hivyo, ila uwezo binafsi unaonekana uwanjani.
Wapinzani walikuwa wanataka kuharibia tena kivipi hapo? Hebu tuweke sawa.
Yaani wao manake wameungana na baadhi ya wenyeji ambaye eneo husika ili wapate kuonekana sisi ndio tunayafanya matukio yale, kuweka sindano, kutuweka nguvu za kuongeza nguvu, imali tuonekane sisi tunapata matokeo ya kupitia njia za panya, lakini sisi hatuna habari hizo. Sisi tunapata matokeo kutokana na wachezaji wetu mahiri, wachezaji wetu wazuri, na kocha ana confidence mzuri, ana uweledi wa kufundisha wachezaji, anajua hapa kuna kosa hili na hili, nikitumia hivi napata matokeo, basi tunapata matokeo. Lakini hatuna uwezo wa kusema sisi tutumie sindano, tutumie mabomba ya nini. Hizo ni klipu zimepostiwa na timu upinzani kutaka kutuharibia sisi, lakini sisi hatuwezi kutumia hivyo.
Bwana, katika squad nzima ya ushambuliaji ya Young Africans kunapatikana goli wa takriban tatu. Mshambuliaji yupo Prince Mpumelelo Dube, Clement Mzize pamoja na Jean Othos Baleke. Magoli mawili pekee kwa squad nzima ya wachezaji watatu. Kweli ndani ya michezo 9, mchezaji kama Prince Mpumelelo Dube hana goli hata moja. Mchezaji kama Kennedy Musonda hana goli hata moja katika ligi kuu Tanzania bara, na bado wana Young Africans mnajivunia mna mastreka kweli kweli wa kuwasaidia na kuwavusha katika nchi ya ahadi.
Kwanza bwana, sisi tumesajili wachezaji wa aina aina peke yake. Kuna mchezaji anaambiwa funga klabu bingwa na anafunga. Prince Dube ametufunga sisi goli la klabu bingwa, na kuna mchezaji anaambiwa funga ligi kuu anafunga, kina Maxi Nzengeli, Pacome Zouzoua, Clatous Chota Chama, hao watu anafunga. Itakapofikia kocha kusema bana wewe funga leo ligi kuu, Dube atafunga. Na mechi ya leo hii nakwambia ya Yanga dhidi ya Tabora United, Maxi Nzengeli atapata goli na Prince Mpumelelo Dube leo atafunga goli. Kama hawajafunga goli watu hao, baada ya dakika 90 tafute. Baada ya dakika 90 kama hajapata goli Maxi Nzengeli na Prince Mpumelelo Dube, kama hawajapata goli watu hao, baada ya dakika 90 tafute.
Kitu gani hasa ambacho mnajivunia?
Kocha tunakwenda na kocha kusema kama mechi hii afunge huyu, mechi hii afunge huyu. Sasa mechi ya leo amewaambia wachezaji wake kama Dube leo afunge, Max Nzengeli afunge. Hata wale kina Clatous Chota Chama, Pacome Zouzoua watawatengenezea nafasi watu hao ili wafunge, kutokana na msemo kutoka kwa kocha mkuu.
Tayari tumeshawaona kwenye ligi bado hawajascore. Bado mna matumaini nao?
Tuna matumaini nao.
Simba.